Watanzania na wapenzi wa Simba, kwa ufupi tu ni kwamba tunatarajia kurejea. Wengi wanataka kujua labda timu itaendaje, sio ameizungumza hapa. Kwa kifupi ni kwamba inshallah Jumatano, Mungu akitujalia, tunatarajia kuanza training yetu, na kwa wachezaji ambao waliokuwa nje tuna uhakika mmoja atafika Jumatatu hii, hatuwezi kumtaja kwa jina, lakini wengine as soon as possible wataungana nasi. Tunachokisubiri hivi sasa ni ratiba kutoka TFF na maelekezo jinsi ambavyo utaratibu wa masuala mazima ya kujilinda kwa wachezaji na washabiki wetu watakavyokuwa wakati wote wa ligi kuu. We are ready kwa ajili ya ligi kuu na inshallah Jumatano tutaanza mazoezi. Nao kinachofuata.
But what about the registrations? They spoke about registration. Maybe I should brief them about the registrations.
Oho, jamani ndugu zangu, kila mtu anataka kujua hilo swala usajili, nani anakuja? Sio una mtu mpya labda una kitu gani? Maana siku hizi simu zinakuwa nyingi katika kipindi hiki cha maradhi ya katika kipindi hiki ambacho tulikuwa na lockdown na serikali ilizuia mambo ya kimichezo, tumekuwa tunapokea simu nyingi za mawakala, za viongozi wa vilabu. Hata wiki hii nadhani jana sio tulizungumza, kuna club moja huko Kenya kila baada ya dakika mbili na communicate mara na CEO mara inatafuta sio. Any news? Any new?
The focus of Simba Sports Club currently is to finish the league. After we finish the league, we're on top of the league, we win the league. We still have an FA Cup that we need to focus on. So currently, I know the questions are very, very, very mounting in terms of who we have registered, what is the plan. I want to calm our fans down and say to them, we are focusing on finalizing the league. We are focusing on making sure that by the end of the league, we are on top of the log. We have qualified for the CAF Champions League. So currently, there is some movement around the existing players that we have contracts coming to an end. We are talking to those players. We are almost done with some of them. We will make announcements. We ask our fans, give us a chance, allow us to do our work with our technical team. As soon as we've got news about players, we will come back to you and let you know. For now, we are focusing on the league, focusing on those players' contracts that are coming to an end, and we will announce which players we've signed, those that are within the team. The new registration for new players coming in, we will make big announcements. For now, give us time. Let's focus on the league. The league has to finish, and then we'll take it from there. I think that's it for now. I don't know if there's other news, Manara.
Nadhani tumeelewana vizuri wa Tanzania na wana Simba. Sasa hivi tu focus kwenye ligi. Usajili tutakuja baadaye. Sasa hivi akili ya wanasimba wote tuelekeze kwenye ligi na FA. Tunahitaji vikombe viwili. Tunahitaji tupambane, tuwe wamoja, tushinde vikombe viwili. Hayo mengine ya nani anakuja, nani anaondoka, hayo yatakuja baada ya ligi, baada ya management na bodi kuwasiliana na timu ya technical. Tuwaombe hivi sasa wote wana Simba tu focus kwenye ligi. Dhamira yetu ni kuchukua double. Hiyo ndio dhamira ya Simba Sports Club this season, na tunayo matarajio makubwa ya kushinda double. Yes.
But now you want to tell me that we made our fans and our people to wait just for this announcement. Tell us what is there. Why are we here, Haji? Why are we here? Tell us.
Oh. W. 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 Dot. Simba.
SC dot CO dot ZA. Dot TZ.
TZ. Guys, naomba tupige makofi wote kwanza tuliokuwa humu ndani. Ni website ya kisasa, website yenye muundo rafiki na rahisi kuutumia kutoka klabu ya Simba. Sisi hii ni faraja, tumeanza kutengeneza website yetu kutokea Januari na tuna furaha leo Mei tunaweza kuilaunch rasmi website ya kisasa. Moja ya faida kubwa kabisa za website hii Ni kupata taarifa zote zinazohusu Simba, historia ya Simba ilipotokea, uanzishwaji wake, idadi ya mashindano na makombe na mechi ilizocheza. Lakini kubwa utakuwa unapata update new, yani kila taarifa mpya itakuwa unatembelea website yetu, ni kwenye kiganja chako tu. Kikubwa itatumia lugha mbili. Labda tumekuwa klabu ya kwanza Afrika Mashariki kwa website yetu kuanza kutumika kwa lugha mbili. Maana usiseme kama wewe Shomvi kama mie hujui Kiingereza utapata tabu. Hapana. Imo kwa ajili ya Waingereza wanaojua Kiingereza, lakini vile vile kwa ajili ya sisi mashomvi Waswahili tutapata taarifa zote.